Thank you God for today. Asante kwa uwepo wako Bwana. When we remember the cross, tukijaribu kukumbuka msalaba, and then nikisoma katika Biblia yangu, na nitasoma kwa sababu ni kipindi cha Pasaka, na ndio hata theme ya siku ya leo, sio maneno ya mwisho anayosema Yesu, mstari Yohana 19:28. Nitaisoma kwa Biblia ya Kizungu ndo nilionayo hapa. The Bible says, later, baadaye, knowing that everything had now been finished, akijua ya kuwa kila kitu kimekamilika, kimekwisha, and so that the scripture would be fulfilled, Jesus said, I am thirsty, nina kiu. Alafu mstari wa 29 nitauruka, mnaufahamu, walimpa sifongo. Lakini mstari ambao nilitaka tuusome ni wa 30. Biblia inasema baada ya kumpa ile sifongo, right? Sijui tuite vinegar kwa sasa hivi ili uielewe. Mstari wa 30 unasema, when he received the drink, baada ya kupokea kile kinywaji, Jesus said, na ndio alikuwa maneno yake ya mwisho, akasema it is finished. Alafu baada ya kusema hilo neno, the Bible says, with that he bowed his head, akaangusha kichwa chake. Alafu msehemu ambayo nataka tuisemee kidogo tu. The Bible tells me, and gave up his spirit. And he gave up his spirit. So there is a very wrong doctrine. Kwa Biblia ya Kiswahili inasema na akakabidhi roho yake, sio? Akakabidhi yeye mwenyewe. What does that mean? And he gave up. In other words, alifanya by choice. Sijui kama mnaelewa. Alifanya kwa utashi wake. Alifanya kwa kutaka kwake. Kuna wrong doctrine ya kwamba inasema Yesu ilimpasa atufie msalabani. Hapana, haikumpasa. Alitaka na alifanya kwa kupenda na kutaka. Sio kwamba ilimpasa. Hakukuwa na kitu nyuma kilichomlazimisha. That's what I'm trying to say. Haikumpasa. You understand? Aliitoa mwenyewe. Na ndio maana katika Luka 11 anamwambia Pilato, huna mamlaka wewe, huna uwezo wewe wa kuchukua roho yangu mimi, huna hiyo mamlaka na wala huna huo uwezo, lakini mimi ninautoa mwenyewe kwa kutaka. Na ndio kilichofanyika msalabani, alirudisha uhusiano kwa utoaji wa roho yake. Sasa the key word hapo ni utoaji, na ndio tunachotaka tukiongea. Sasa nikirudi kwa upande wetu, kwa maana ya mahusiano ambayo tunao sisi, hatuna kitu cha kumpa Mungu. Wewe hata kama una uwezo sana, huna uwezo wa kumpa Mungu nyumba yako. Si unafahamu eh? Utampa, tutaitumia tu sisi hapa, watakuwa wanalala watumishi, upiga kwaya, wakitaka kufanya mazoezi watakaa hapo. Huna kitu cha kumpa Mungu wewe. Yaani hata kama ungekuwa the tajiri wa mwisho duniani, hata ukatoa hela zako zote, humpi Mungu zile. Sijui kama unafahamu. Lakini kitu pekee ambacho unaweza wewe kumpa Mungu pekee na akakipokea ni ibada. Na sio ibada, ibada ya kumsifu. Na hiyo ndio relationship Yetu ya kwamba uhusiano kati yetu na Mungu unajengwa kwa utoaji, kwa maana yeye alianzisha kwa kutoa roho yake. Wewe huna kitu cha kutoa, wewe huwezi kutoa kitu. Usione ile mtu anasimama kanisani anasema nimetoa milioni 10 mkafikiri inaenda kwa Mungu. Hapana, itaenda kusaidia kazi ya Mungu, lakini hajampa Mungu. Mnafahamu? Hakuna kitu sisi cha kumpa Mungu, hata kama ungetoa kila kitu. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anamjibu yule kijana akamwambia, chukua hivyo vitu vyako vyote unavyoviona ni vitu, kawape maskini, alafu unifuate ukiwa hauna kitu, maana mimi sitaki kitu kutoka kwako. There is no material thing you can give to Jesus. There is nothing like that. Don't cheat yourself. But what you can give Jesus ni ibada ya kuabudu. Na sio tu kuabudu kwa kukimbia na kuruka na kucheza, lakini from the heart. Ukawa una ile utterance ya kweli ya moyoni ya kwamba Mungu, ninatambua ya kuwa wewe ndio sustainer of my life. You hold my life in your hands. Mungu, wewe hivi nilivyo ni kwa sababu yako. Kila kitu nilicho nacho ni wewe umenipa. Na ikatoka kweli. Yani that real appreciation that tuko hivi kwa sababu ni Mungu ameachilia tuwe hivi. Na it does not matter tuko na hali gani, lakini kwa hali hiyo hiyo ni kwamba Mungu ameiruhusu na kukuachilia. Na I can guarantee you una bahati zaidi ya wengi kama ungekuwa unafahamu duniani watu wanaishije. Kama ungekuwa unafahamu na kuona. What I'm trying to say is, kitu tunaweza mpa Mungu, na anasema mpaka akashuka katika kiti chake, ni ibada ya kusifu, yani kumwabudu na kumtukuza yeye. And that's what we are trying to do hapa. Kwa kuna jaribu kushawishi kwamba what we can give God ni ibada, na ndio hicho kinachoweza kumgusa hasa. Sio ukaacha gari lako hapo, tutalitumia tu na litakufa baada ya miaka miwili mitatu, lakini ibada yako, your worship from the heart, ile worship mpaka hujui machozi yanatoka wapi, ile that feeling, you almost feel kama umetoka duniani hivi. That worship, that is God, what God wants. Na nimeona anasema hivi kwa sababu I want to challenge you. Hiyo worship haishii katika hii kuta nne hapa. It does not end in these four walls. If you think this is the only place you can worship God, you are wrong to begin with. Kwa sababu worship inaendelea hata ukitoka hapo mlangoni. Worshiping God, na kuambia unaweza ukatembea unamwabudu Mungu na watu hawaoni kama unamwabudu, lakini between you and God there is great worship. Sijui kama mnafahamu. Yaani unaweza ukawa unatembea uko kwenye boda boda, lakini una ibada ya ajabu na Mungu. Unamtukuza Mungu, unamuappreciate. That can happen anywhere. It does not have to be within these walls. It does not have to be na hivi vyombo vyote. Haihitaji hizi taa, haihitaji AC, haihitaji hizi uniform tulizovaa, lakini zinahitaji moyo wako wa kujitoa. So ibada na sifa yetu haishi leo. Sisi tunaahirisha, lakini sio wewe kuahirisha. Tunaahirisha ratiba, lakini hatuahirishi ibada. Ibada yako inapaswa kuendelea na kuendelea na kuendelea. Roho Mtakatifu, nakubariki na nakupenda. Natamani kungekuwa kuna uwezo wa kuexpress tena zaidi upendo wetu kwako. Lakini problem, hii miili yetu inatushindisha kuonesha upendo wetu kwako kama ambavyo tungetaka kuonesha Bwana. Lakini Mungu, kwa maneno machache tuseme tunakupenda. Tuseme Mungu tunakuheshimu. Tuseme Mungu tunajua ya kuwa tuko hivi kwa sababu wewe upo. Tuseme ya kuwa Mungu tunakutukuza wewe. Tuseme Mungu ya kuwa tunajua kuwa upo. Tunajua ya kuwa Mungu tuko hivi tulivyo kwa sababu yako. Mungu una uwezo wa kukatisha overnight vyovyote tunavyoviona ni vitu katika maisha yetu.
Kama ulivyofanya kwa jeshi la Senakeribu, alivyojitamba na kusema ni nani anayeweza kunizuia? Je, ni huyo Mungu wenu wa Samaria? Alafu usiku ule ukatuma malaika ukawalaza wanajeshi 180,000. Mungu unaweza. Hakuna kitu sisi cha kujitamba. Alijaribu Nebukadreza, alijaribu. Lakini asubuhi yake aliamkia msituni akila nyasi kwa miaka 7. Alijaribu kujiona ya kuwa yeye ni kitu. Jehovah, we praise you. We praise you, King of Kings. We adore you, Jehovah. Mungu, tungekuwa na lugha nzuri yenye maneno mazito tungeisema, lakini hatuna. Kiswahili kimetubana katika kusema tunakupenda. Lakini Mungu, ona mioyo yetu ya kwamba tunakupenda. Ona tu Mungu, tunakupenda. Tunakuabudu Mungu, tunakusujudia wewe. Hatuna mwingine. Sio kwamba hatuna kitu cha kufanya, lakini tunatambua ya kuwa wewe ndiye Mungu unayetusustain, wewe ndiye Mungu unayetuwezesha, wewe ndiye Mungu unayetufanya, wewe ndiye Mungu unayetuweka, wewe ndiye Mungu unayeturuhusu siku hata kuiona ya leo. Mungu, tunatambua. Tunatambua Jehova, tunatambua. Tunatambua na tuko hapa kuonesha utambuzi huo. Tuko hapa kuonesha utambuzi wa msalaba. Tuko hapa kuonesha siku hii ya Pasaka ya kwamba Mungu, tunakumbuka miaka 2000 na iliyopita, siku na jioni kama ya leo ulilala katika kaburi la jiwe. Tunatambua Mungu, siku kama ya leo miaka 2000 na iliyopita, Mungu tunakumbuka na tunatambua Mfalme. Tunatambua Jehova. Tunataka tuseme ya kuwa Mungu tunatambua. Tunatambua mfalme wa wafalme, tunatambua Jehova ya kuwa uliutoa mwenyewe kwa kutaka kwako, na hakuna mwanadamu aliyechukua roho yako, lakini Mungu uliitoa kwa sababu yangu mimi Mchaga naikaa Dar es Salaam, Tanzania. Mungu ulitoa kwa ajili yangu. Na kuabudu Mfalme, tunakutukuza, tunakuinua Bwana, hata kwa ajili ya watu hawa ambao wako hapa leo. Mungu wabariki kwa sadaka ya muda na ibada walioitoa mbele zako. Hawana kitu hawa watu cha kukupa Mungu. There is nothing they have, Jehovah. Oh, but what they can give unto you is the spirit. Roho yao Mungu, ya kwamba tunakupenda na tunakuheshimu na tunakutambua na tunajua ya kuwa upo na tunajua ya kuwa unatupenda na tunajua ya kuwa ulitoa maisha yako kwa ajili yetu. Mungu wabariki watu hawa, wabariki Jehova, waone Mungu waingiapo na watokapo. Mungu, kama unavyosema katika Zaburi ya kuwa utatuma malaika wakawazunguke katika kila shughuli wanazozifanya. Bwana, you say it, even though 1,000 men die on their left, 10,000 on their right, but it will never get close to them. Mungu, ikawa hivyo kwa watu hawa. Wawabariki Bwana, wabariki, wabariki. Hata tunavyoondoka hapa, Mungu mlinde kila mtu, mfunike kila mtu, kuwa naye Bwana, mshikilie, muongoze, mpe wiki njema, wiki yenye hekima ya kufanya maamuzi sahihi, wiki yenye akili ya kufanya maamuzi sahihi. Jehova, thank you Jesus. Tunakuabudu wewe, tunasema asante kwa siku hii ya leo, tunakuinua na kukutukuza Jehova. Thank you Jesus. Sasa na mimi nina special request yangu ambayo ndo nilitaka tuimbe hiyo, alafu na mimi niondoke. Mliambiwa eh? Kwa hiyo mnaijua nani anaongoza? Haya, Mungu awabariki.
Hallelujah. Hallelujah. How many believe that they're the chosen generation? Kama unaamini mpigie Yesu makofi. Kama unaamini piga kelele za shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bado hazitoshi. Kelele za shangwe, kelele za shangwe, kelele za shangwe. Hallelujah, hallelujah. We are the chosen generation. Hallelujah.